Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tukiendelea katika darsa ya risala ya Atharu al-Maasi ala al-fardi wal-mujtama', na leo insha Allah itakuwa ndio kikao cha mwisho katika risala hii biidhnillahi karim. Na jana tulifikia katika jambo la tatu ambalo ni athari ya maasi na adhabu zake katika siku ya Kiyama. Ilikuwa litaja ya kwanza ni dhulma, ya pili ikawa ni riaa, kujionesha, kutaka masifa na vitu kama hivyo, na tukaacha at-taswir, masuala ya picha. Jambo la tatu ni at-taswir, picha. Fi hadithi ya Aisha, imekuja katika hadithi ya Aisha, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min ashaddi nnasi adhaban yawm alqiyama, hakika ya watu ambao wana adhabu zaidi siku ya Kiyama, alladhina yushabbihuna bi khalqillah, ni wale ambao wenye kufananisha na maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa kuna maneno mingi na ikhtilafu nyingi kuhusiana na swala la picha, na kuna hadithi zaidi ya hizi. Hadithi nyingine imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la'ana Allahu almusawirin, Allah amewalani wale wenye kupiga picha. Pia hadithi nyingine imekuja kullu musawirin, na sisi tunajua kullu min alfadhi al-umum, yani kullu kulliya, kwa hiyo kullu musawirin fi nar, kila picha ni motoni. Hizi ni hadithi na nyinginezo. Maelezo kwa ufupi sana, sababu sisi tumalize kitabu na si mahali pake, ni kuwa wanachuoni wametofautiana. Ikhtalafa alulama ala mas'alati at-taswir, wanachuoni wametofautiana kuhusiana na masala ya picha. Je, hizi picha za photograph zinaingia hapa katika hizi hadithi au haziingii? Baadhi ya wanachuoni wamekwenda na msimamo kuwa zinaingia kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufafanua, amesema picha zote ni motoni. Ameeleka kullu musawwir fi an-nar, pia laana Allahu al-musawwirin. Wanasema al lilistighraq, maana yake inaingia picha zote, al-musawwirin, na kull min alfadh al-umum, kull kulliya. Wakasema zinaingia picha zote mpaka photograph. Hizi picha za kisasa ndio photograph. Na wanachuoni hawakutofautiana kuhusiana na picha za vinyago. Vinyago vile, ile hakuna khilafu, ile ni haramu moja kwa moja. Vinyago au kuchora, kwa kuchora kwa kalamu, penseli, au mtu akachora kinyago, akachora kwa akachonga, ile ni haramu moja kwa moja. Jambo lilokuja katika khilafu ni kuhusiana na picha ambazo na photograph, ambazo hizi photograph ukizifuatilia zimezuka kama hii miaka 1900 na kitu au 80 na kitu, sio miaka ya zamani sana, sio mbali sana. Sasa ilipokuja picha hizi, je, nazo zinaingia katika hadithi? Wanachuoni wakatofautiana, wako wanasema zinaingia na wako wanasema la, hapana, hizi si picha bali ni kivuli tu. Mtu akisi kivuli chake kisha anakiacha kile kivuli. Imeleka. Kwa hiyo wanasema si picha. Wako waliokwenda na msimamo huo. Pia kuna masala ya kuwa je, itakuwaje kuhusiana na video? Mtu akachukua kamera, achukua video, pia ni jambo ambalo wanachuoni wametofautiana. Wanasema video pia inaingia katika nini? Katika picha. Wamekwenda kuwa ni haramu nao pia. Lakini wako wengine wanasema la, si haramu, kwa sababu hii si picha, ni sawa kama mtu unamwangalia na kuzungumzisha tu, wala si picha.
Na kuna manufaa ndani yake masuala ya kuchukua mawaidha kwa kamera, kwa sababu watu wengi wanapata nini? Kushajihika na yale mawaidha ya mtu. Kwa huo ni msimamo wanachuoni ambao wanaona yanafaa kuchukua mawaidha kwa kamera, sawa. Lakini wakasema bisharti iwe achukuliwa yule mzungumzaji tu peke yake, kwa sababu wale wengine haina haja. Mtu amelala amesinzia toka udenda nayo mchukua, ina faida gani? Haina faida. Haya ni masala ambayo watu ambao wanachuoni wametofautiana. Pia hao ambao wameruhusu hizo picha wakasema isiwe ni picha ya lahu, yani pumbao, mtu akaa tu ameshiba mashele apige mapicha, yani yupo yupo tu apige mapicha, yani ovyo ovyo. Lakini ni suala ambalo wanachuoni wametofautiana. Kwa hiyo mtu akienda na msimamo kuwa picha haifai ni haramu, ni msimamo ambao baadhi ya wanachuoni wamefanya nini, wamesimamia, na wakienda na msimamo kwa picha si haramu, basi ni msimamo pia wanachuoni wamesimamia. Lakini usichanganye madawa ukachukua picha ukaweka katika ndani ya nyumba, au ukachukua picha ukaja nayo msikitini. Hii imekuja hadithi hasa kwa jambo hili halifai, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuweka picha katika nyumba, kwa sababu ukiweka picha hawaingii malaika, hawaingii malaika. Na hadithi imekuja ambayo iko wazi kuhusiana na jambo hilo, kwa nyumba ambayo kuna mbwa ndani yake na kuna picha hawaingii malaika. Hiyo ni kwa ufupi sana. Kwa jambo la picha liko kama hivyo. Rabia, jambo la nne, manu zaka, kuzuiwa zaka au kuzuia zaka ni katika sababu ya kuadhibiwa mtu siku ya Kiyama. Mani zakati dhahabi wal fidda, kuzuia zaka, mani yule mwenye kuzuia zaka ya dhahabu na fedha, tasaffaha lahu safaihu min narin, atageuziwa geuziwa yeye hiyo fedha yake na dhahabu yake yeye itakuwa vipande vipande vya moto siku ya Kiyama. Kisha fayuhma alaiha fi nari jahannam, kisha ambazo zitatiwa hizo mali zake dhahabu na fedha katika moto wa jahannam, zitapotiwa katika moto wa jahannam. Fayuhma alaiha fi nari jahannam, zitakapotiwa katika moto wa jahannam. Baada ya kutoka katika moto wa jahannam na kufunya vipande pande dhahabu na fedha zake alizozizuia hapa duniani, fayukwa biha jambuhu, yani vitachoma hizo dhahabu zake zitachomwa na zika nini zile vipaji chake cha uso, kipaji chake cha uso kitachomewa na zile dhahabu zake zitachukuliwa zitachomewa nazo katika kipaji chake cha uso. Kadhalika wa jambaihi, na mbavu zake. Katika Qur'ani imekuja junubuhum wa juyubuhum wa dhahruhum, katika Qur'ani imekuja wa dhuhuruhum, kwa na mgongo wake kule imekuja kwa jambo, na mgongo wake pia utachomwa. Kullama baradat, kila inapopoa migongo yake na vitu vyake vilivyotajwa, paji la uso na mbavu zake, kila zikipoa na moto, uidat lahu, hurejeshewa tena upya adhabu. Fi yaumi kana miqdaruhu 50,000 sanatin, katika siku ambayo imekuwa makisio yake makadirio yake ni miaka 1000, itakuwa anaadhibiwa tu siku moja sasa na miaka 1000 motoni. Waliyadhu billah, Allah tukinge, wallahi ni siku mzito sana. Wakadhalika maani zakati al-ibil, na hivyo hivyo yule mwenye kuzuia zaka ya ngamia, walbaqar na ng'ombe, walghanam na mbuzi na kondoo, wote wataadhibiwa. Fi hadithi rawahu Muslim, katika hadithi ambayo amepokea Imam Muslim wa ghairuhu na wengineo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea mambo hayo. Jambo la tano, khamisan, takabbur, at-takabbur wal khuyala, at-takabbur wal khuyala, kuwa mtu kufanya kibr na al khuyala maana moja. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema la yanzuru Allahu ila man jarra thawbahu khuyala, Allah hatotazama, Allah hatomtazama yule ambaye mwenye kuburuza, mwenye kuburuta Nguo yake kwa kibri. Amevaa nguo yake anaiburuta kwa kufanya kibri. Mimi nawaonesha si maskini hawa, ngoja niburute nguo yangu. Mwanamume lakini si mwanamke, mwanamke haruhusiwi. Ndio sheria sasa inamtaka hivyo. Akavaa isbali kisha anaburuta. Mimi nataka nionyeshe navaa isbali, nguo yake imeshuka katika fundo mbili za miguu. Huyu naye ataadhibiwa siku ya Kiyama. Jambo la sita, sadisan, almannu wa infaqu sil'ati bilhalifi alkadhib. Jambo la sita ni almannu, yani ni masimbulizi. Masimbulizi mnajua, yani mtu kumpa mtu mwenzake kisha akamkumbusha ile neema yake alompa na fadhila yake juu yake. Wewe si nilikupa gari, wewe si nilikukopesha, wewe si nilikugea baskeli wewe, wewe si nilikupa kitu cha kadha, ikawa namsumbulia, ndo almannu. Kadhalika wa infaqu sil'ati, na Allah amekemea jambo hili akaambia Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi Waislamu msiziharibu kuzibatilisha sadaka zenu kwa masimbulizi na udhia na maudhi, kwa haifai. Kadhalika jambo jingine, wa infaqu sil'ati, kutoa kuuza bidhaa. Sila ni bidhaa, lakini anauza bidhaa hiyo bilhalifi alkadhib, kwa kiapo cha uongo. Wallahi bidhaa hii, wallahi mimi nimenunua kwa kadha, wallahi mimi nauziwa hivi, wallahi mimi nimetengeneza gari hii tangu nilipoinunua, lakini kadhib, muongo, bal kadhab. An Abi Dharr an an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abi Dharr, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema thalathatun, watu wa sampuli tatu, watu aina tatu, la yukallimuhumullahu, Allah hatawasemesha, wala yanzuru ilayhim yawma alqiyama, wala hatawatazama wao siku ya Kiyama, wala yuzakkihim, wala hatawatakasa, hatawataharisha Allah siku ya Kiyama watu hao, wala hum adhabun alimun, na wao wana adhabu yenye kuumiza kali, alimun shadid, adhabu kali. Qultu, nikasema, man hum? Abu Dharr amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man hum ya Rasulullah, ni kina nani hao ya Rasulullah? Qad khabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qad khabu, kwa hakika wameruka patupu, wa khasiru, na wamekula khasara. Faaadaha thalatha, akalirejea neno hilo, analirejea rejea mara tatu. Qultu, nikasema, man hum, ni kina nani hao? Khabu wa khasiru, walioanguka patupu au wakaangukia pua na kula khasara. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataja, wa kwanza ni almusbilu, mtu mwenye kuvaa isbali. Isbali ni mtu ambaye, isbali ni nini? Isbali ni nguo, ni izar, ni nguo ya chini ambayo amevaa mwanamme, imeruka au imevuka macho yake mawili, sawa, fundo zake mbili zile, anaiburuta ile nguo, hiyo ndio isbali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Zimekuja hadithi nyingi. Katika hadithi moja iliyokuja ni kuwa ma asfala min alka'bayn min alizar fa fi an-nar, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, chochote ambacho kitakachovuka katika fundo mbili za miguu kikaja chini, hicho ni motoni. Na nguo haingii motoni, manake ni mtu mwenyewe ataingia katika moto. Kwa hiyo ni katika madhambi makubwa mtu atahadhari nayo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kwanza ni almuslim, mwenye kuvaa isbali. Na wala jambo hili si kikanzo la nini. Jana niliwaambia swala hili la kuwa kutokuvaa isbali si vikanzo tu, la, hata alibadhia, maibadhi havai isbali, wote waangalie havai isbali, isipokuwa ambaye hajui ibadhi wake. Kadhalika hata mashekhe wakubwa wa tarika hawavai isbali, wenye kujielewa, sio wote, lakini wingi ni hivyo. Kwa hiyo isbali si jambo la watu fulani watu wasivae isbali tu. Ndio Uislamu hasa yataka hivyo, usivae isbali mwanamme, usiburute manguo yako. Na ina faida gani kuburuta manguo? Kumtia tabu tu mame watoto.
Na halina faida gani lile la chini lilozidi? Hulitumii, halina faida yote, wala usiivute sana. Haya, kata tu kiasi ya kuwa isivuke katika macho mawili ya chini. Akataja mwingine walmanna, na mtu mwingine ni almannani, msimbulizi, mwenye kuwasimbulia watu. Akishapa kitu katika mali anaanza kumsimbulia, wewe nilikupa gari, wewe hivi, wewe nilikuazima baskeli, wewe yani asimbulia tu. Huyu naye hataingia, amekula hasara. Allah hatomtazama na atakuwa na adhabu kali. Kadhalika walmunafiqu sil'atahu bilhalif alkadhib, na yule mwenye kutoa na kuuza bidhaa yake kwa kiapo cha uongo au alfajir, au kiapo cha uovu. Mimi wallahi nyanya hizi Tanga nimenunua gunia moja kiasi fulani cha batata, muongo. Ngisha ushuru saizi ulikuwa mkubwa pale Wete, muongo. Pengine ilipitisha huku Makangali wapi, ala hajaonekana. Mbuzi hawa bwana we pale Wete ninachajiwa ni ZRA, ZRB, ZRC, ZRA, TCC, TRO, TRA, yani mashirika matano yani chaji mbuzi hawa wawili. Kwa hiyo vovote nipe japo 300,000. Sasa mimi sina chochote, wallahi sina chochote. Mrongo, hajachajiwa. Kapitishia huku kwa mai matatu, hakuna nchaji huko. Usiku kuna nchaji. Na jahazi yenyewe inafika mpaka ndani ya nyumba. Sawa? Kwa hiyo ina maana anauza bidhaa zake kwa uongo na viapo kwa uongo, naye anaingia. Sababu ya jambo la saba, min almaasi allati yu'adhabu sahibuha yawm alqiyama, na miongoni mwa maasi ambayo ataadhibiwa nayo mtu wake siku ya kiyama, huququl walidain, kuwaasi na kuwakata wazazi wawili. Watashabbuhu bin nisai, na kujifananisha na wanawake, janadume anajifananisha na wanawake. Watashabbuhu nisai birrijal, na kujifananisha wanawake na wanaume. Wadiyatha, na adiyatha ni ule unasemaje? Kwa sababu adiyuth ni yule ambaye hana wivu, no, ni kutokuwa na wivu, jitu kuwa bwege, ule ubwege ndo adiyatha, kutokuwa na wivu na ghira. Hana wivu na mke wake, mke wake haja kusalimiwa na wanaume, mke wake atoka kichwa wazi, mke wake avaa nusu uchi, mke wake havai kidira cha 20,000 isipokuwa ende harusini, akiwa ndani avaa jikanga la nuka moshi. Mke wake huyo halioni shungi mpaka siku ya maziko. Maziko hayo ndo atafuta baadaye na mempa shungi, avaa shungi naye. Lakini maziko akishazika tu, shungi hilo lilatwa mvunguni huko na kutoa kwenye makorokoro hata halijulikani. Kesho kumfiwa ndo shungi linatafutwa kwa tochi tena. Shungi linaleka wapi? Watoto wote watakula bakora ndani, shungi tu halionekani. Ba shungi muleka wapi? Ba shungi muleka wapi? Kwa hiyo ni shungi kwa maziko tu. Sehemu nyingine halifai kuvaliwa. Kujua kuwa kumbe katika misiba kunatakana heshima, basi kadhalika na sehemu nyingine watakana heshima, ujiheshimu nawe, kwa sababu kuna siku nawe utakufa. Ndio maana mwanamke sanda yake inakuwa ngapi? 5. Si ndivyo? Kuna mapindo mawili, kuna kanzu kamis, kuna izar, kadhalika kuna nini? Khimar, kilemba kile. Kwa sababu gani? Kuonesha mwanamke anahifadhika zaidi. Ndio ona wanachuoni wakasema, na hili limepokelewa na baadhi ya salaf, zimekuja athar wa masahaba. Sasa makaburi yao walikuwa akienda akizika wanawake, wanafunika lile, wanafunika kama hivi tunavyofanya sisi, wanafunika. Lakini wakizika wanaume hawafuniki. Hili limekuja sasa katika riwaya za masahaba. Mmoja kati yao ilikuwa atakafunika kaburi la mwanamume atakakuzikwa, akamwambia la, usifunike kwa sababu huyu mwanamume, lao ingekuwa mwanamke ndiyo, lakini huyu mwanamume usifunike, kwa sababu kuonesha mwanamke atakiwa aheshimiwe, afiche maungo yake vizuri. Lakini leo wao ndio wenye kujifananisha na wanawake wa Kinasara.
An Ibn Umar, kutoka Ibn Umar qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathu la yadkhuluna aljanna, watu watatu, sampuli tatu hawatoingia peponi. Wala yanzuru Allahu ilayhim yawm alqiyama, wala Allah hatawatazama wao siku ya Kiyama. Wa kwanza al-aqu walidayhi, mwenye kuwaasi wazazi wake wawili. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala katika kila aya anaambatanisha aabudiwe yeye, tauhidi apwekeshwe, asishirikishwe na chochote, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Limekuja sana katika Qur'an, wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana, imekuja sana. Wal mar'atu almutarajjilatu, na mwanamke mwenye kujifananisha na wanaume, ndio hiyo akasema almutashabbihatu birrijal, ndio maana hiyo almutarajjila, alifananisha na wanaume katika sauti zake, azungumza kama mwanamume, katika mavazi yake avaa kama wanaume, katika mienendo yake enda kama mwanamume, katika makato yake akata kama wanaume, kwa sababu mwanamke hakati nywele, sasa akata mikato ya wanaume. Kadhalika waduyuth, na jitu ambalo halina wivu, hana wivu, aingiza nyumbani kwake mijana dume, enda mule, shemegi yenu huyo, mlaikini basi, yaani mpeni tano kwa mikono, msalimieni tu shemegi yenu huyo, basi mimi ndani na acha na shemegi yenu, kaeni naye shemegi yenu ukumbini, mimi zangu lala. Jana dume wewe. Hata laondoka lenda lala chumbani, amwacha pale mke wake, na pengine takriban mijana dume kama mitatu amekaa nayo, apiga story, shemegi yako bwana, siku hizi hivi hivi bwana, au rafiki yako hivi hivi. Da, subhanallah, haifai wallahi, sikubali. Jambo jingine, na imekuja makemeo makali, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulul jannata ad-dayuth, hataingia peponi mtu ambaye hana wivu. Hana wivu kwa mke wake, hana wivu kwa watoto wake wa kike, hana wivu kwa mama yake mzazi, hana wivu kwa dada zake au ndugu zake wa kike. Unatakiwa uwe na wivu, sio basi kaa zungumza naye huyo shemeji yako, azungumza naye mshikaji wako, nipe namba ya sister yako, wao watoa tu. Kuwa na wivu. Na huo ndio wanaume. Wafundishe watoto wako kuwa na wivu na mzazi wao wa kike kuwa na wivu na ndugu zao wa kike na dada zao, na ndio Uislamu. Thamina, jambo la nane, anniyaha, kuomboleza ni katika sababu ya watu kuadhibiwa siku ya Kiyama. An Abi Malik al-Ash'ari an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala, amesema annaihatu, yule mwenye kuomboleza, idha lam tatub, ikiwa hakutubia, maana yake ala almauta, mwenye kuomboleza juu ya maiti, mwanamke huyo. Na kwa nini ametajwa mwanamke? Kwa sababu mara nyingi wenye kuomboleza ni nani? Wanawake. Wanaume si sana. Mwanamume atalia, pengine atalia kiume kiume, hata bila kutoa sauti. Na ni sunna kulia, usijifanye kokomavu. Mtu amefariki jamaa yake amekaa hivi hivi, walia nini? Usilie hapa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia kwa wanawe. Lia ni sunna kama unayo hayo machozi na ile huruma, lakini usijilize ukajilazimisha. Kwa hiyo hujakatazwa kulia, lia, haina shida yote, uwe na huruma, lakini usipige makelele na mayowe. Kaniachia nani huyu? Mimi nitakula wapi? Utakula kwenye sahani au ule wapi? Mbona mambo mengine ya ajabu haya? Wewe kwani ushakufa? Wewe utakapokufa ndo riziki yako itakuwa ndio ishamalizika. Lakini muda wa kuwa wapumua, riziki yako iko. Riziki ya mja inamtafuta mja kama inavyomtafuta nini? Mauti. Na hatofariki mja mpaka akamilishe riziki yake. Hasa yale mayowe na kuomboleza, ile ni haramu, haifai. Wanawake kujipiga piga sana akina mama. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja yeye kwa mwenye kuomboleza kwa maiti ikiwa hajatubia kabla mautiha, ai kabla hudhuri mautiha, kabla ya kufariki kwake, ikawa hajatubia, tuqamu yawm alqiyama, atasimamishiwa hayo maombolezi yake siku ya kiyama, yatasimamishwa juu yake, dhidi yake. Wa alaiha sirbalu min qattiranin, na itakuwa na kanzu ya qatran, kanzu ya lami, kama imekuja katika Qur'ani, sarabiluhum min qatranin.
Min qatrani, lami. Kwa atavishwa kanzu ya lami, wa dir'un, na hiyo kanzu ambayo ina lami itakuwa na dir'a, na direa wanaita Kiswahili. Direa ni dir'a, ni nguo ambayo wanaivaa masahaba, ilikuwa akivaa wakiwa vitani. Mnaita vipi kile kama kidude hivi kinavaliwa hapa katika kifua kile, ndio dire. Sawa, kama kikoti ambacho kama singlet, yani kinavaliwa kikoti kama singlet kinavaliwa, ndio dire. Kama kizibao, lakini kile cha chuma, ilikuwa ni cha chuma kivaa, kwa ukirusha mshale hauingii. Kwa lakini yeye atavishwa dire ya nini? Min jarabin, ambayo inatokana na upele na kujikwangura, itakuwa anajikwangura, yani kama adhabu ya yule ambaye mwenye kuomboleza. Na hii imekuja kwa mwanamke, lakini ni haramu hata kwa mwanamume kuomboleza katika misiba, haifai, ni haramu yote. Wa ghairuha, na sio kwa hayo, min almaasi, katika maasi, allati ambayo yuaqabu ashabu, wataadhibiwa watu wake, idha lam yatubu ila Allah, ikiwa kama hakutubia kwa Allah, walam yatadarakhum Allah birahmatihi, na ikiwa Allah hatoadiriki wao kwa kuwapatia wao Allah rehema zake, akawapa taufiki ya kutubia, basi itakuwa ni hatari kwa wao.